Kama kawaida anawasalimia. Jamani, sisi tumekubali game ikacheze Amani. Sisi tumekubali, hatuna shida yoyote. Tunaenda kucheza game wa Amani. Kwa kuwa mmeenda kufanya mambo yenu na bodi ya ligi, mmekubaliana game tukacheze Amani, hatuna shida, tunakuja. Ila na sisi bodi ya ligi naomba mtusikilize maombi yetu. Bodi ya ligi tunaomba na sisi mtusikilize maombi yetu. Na yakubaliwe, sio msikilize tu, na yakubaliwe. Maombi yetu sisi kwa wachezaji wazawa, tuna wasiwasi na wachezaji wazawa wa Yanga, tuna wasiwasi nao. Tunaomba siku ya mechi tarehe 1 waje askari wahamiaji waje pale, mchezaji mmoja mmoja mzawa wa Simba na wa Yanga wakaguliwe. Je, kweli wana uraia? Kweli wa Tanzania? Kweli wa Bongo? Wewe kweli Mtanzania wewe? Wewe umezaliwa mkoa gani? Baba yako nani? Eti wewe ukoo wenu unaitwaje? Yaani umezaliwa mkoa gani hapa Tanzania? Tunataka tujue. Sisi maombi yetu tumekubali kwenda kucheza Zenji, tumekubali kucheza Amani, tumekubali kila kitu. Tunaomba bodi ya ligi na sisi maombi yetu muyasikilize. Tunaomba wachezaji wa Yanga wakaguliwe uraia, wala wachezaji wazawa wakaguliwe uraia, mchezaji mmoja mmoja akaguliwe, mmoja mmoja uraia. Tunajua tu kuna mtu mmoja sio mzawa, yupo mmoja anacheza hapa anajifanya mzawa, lakini sio kachomekwa. Yupo mmoja tunajua, aje na kitambulisho cha NIDA tuone ndui, tuone kila kitu kifanyike. Ya, tunataka tuone, sisi tuna enjoy. Tumekubali kuja kucheza, tumekubali. Tunataka askari wahamiaji waje wawakague mmoja mmoja wachezaji wa Yanga. Je, nyinyi kweli wazawa? Nyinyi we mzawa, wewe mzawa, wewe umezaliwa mkoa gani? Moshi, wewe Mchaga, wewe Mkuria, eti wewe Mluguru kabila gani? Tukujue. Hayo ndio maombi yetu, na sisi tunaomba yafuatwe jamani. Tunaomba kama Yanga mmewasikiliza kwenda kucheza dabi kule mkawasikiliza, na sisi tunaomba mmoja mmoja akaguliwe kama kweli mzawa.